Maisha ya kibinadamu inakuwa vigumu kwa mtu ambaye bado hujamtia machoni, yani kumuona, ikafikia hatua ukakubali kuweza kupanga promise ya kuonana na wewe. Mara nyingi binadamu unapokajituma hakuna anayefeli, na hiyo inajionyesha dhahiri kwako, kwa sababu wewe inaonekana si mtu wa kufeli, na hiko imekuwa yani kwamba vijana wanasema kuna kitu wanaita role model. Yani natamani hata mimi ninapokaipata historia yako tu, japo bado sijakuona macho, lakini nathibitisha kwamba wewe ni mpambanaji. Nafurahi kufikia hatua hii ya kuonana na wewe. Angalia kuwa mimi nilikuwa nikifikia tu nyuma kule kwamba bwana dada huyu hivi na hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpambanaji. Yani nafurahi kwamba na nimeamini kwamba huna malengo. Kwa hiyo hii ni moja ya mimi kunipa faraja. Lakini ujio wangu huu, mimi nimefanya vitu vingi sana na vitu vingine ambavyo yani pengine hata kama unamueleza mtu kwamba nimefanya hili na hili na hili, yani hata familia inakuteka. Wanajua tu kula, lakini wangejua baba ninavyopambana na mitihani nikapitia. Katika miongoni mwa hayo unawewe fikiria wewe na mimi nataka nifikie malengo kama ulivyokafikia wewe. Wewe ni mtoto wa kike, umri wako mdogo sana, lakini mambo unayoyafanya haya kwa kweli yanatoa historia, yani kwa watu ambao waliokuwa karibu na wewe, inafikia mimi, inanipa moyo useme lazima nikamuone. Kwa kweli, kwanza ninashukuru na hawali kwamba jina mimi nilikuwa sijitamuka, kwa sababu unajua si watu wa si maneno maneno yamekuwa mengi. Najua tena kawaida tu kibinadamu, tusameheane tu. Najua una mengi, lakini mimi niseme tu jina langu mimi naitwa Aliwata Ninzi Gongalai, niliyozaliwa kwa makusudi, ninaishi kwa bahati mbaya, sura mpya, miguu ya zamani. Riziki inawezekana kupata kwa mtu ambaye hata kuko ushirikiano, kwa sababu huenda nimefikia tu akili ya kufikiri imefikia hapa, na ndio maana nikaja kwako hapa kama si mara mbili au mara tatu, ila tunapokuja pale, yani mimi kiingia wewe ndio ukitoka, mimi nikiingia wewe ndio ukitoka. Kwa kweli ilikuwa inanipa faraja kwa kuwa tu walinieleza kwamba dada huyu ni dada ambaye ni mtu wa watu, na hili nalithibitisha leo hii kwa sababu muda huu uliokafikia huu, naamini walivyoka kisema ndivyo kalikokuwa. Mikoa 26 hiyo ukipita kugonga lai wananijua, lakini ndio hivyo ninafanya kazi ya mtume faida, alhamdulillah. Yani mpaka ufe ndio Mungu anajua ulichokifanya. Kwa hiyo bado nahitaji kampani ya watu wenye kujiweza.
Tatizo Gonga, unaongea sana. Hivi kweli unaweza ukazimudu hizi kazi zangu?
Yani dadi mimi, yani sikuelezi kwamba naongea tu ili mradi mimi pengine kwamba naongea kwa yani mimi naongea kwamba namaanisha kwamba nataka kukafanya. Yaani kama ni wanaposema kwamba kuna mfumo wa wasanii wanasema oh, wengine wachekeshaji. Unajua kumchekesha mtu ni kazi kubwa, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kumchekesha marehemu mpaka katikisha nguo. Kwa hiyo mimi nimefanya magumu ambayo hayawezi kutokea, na haya ninakuahidi.
Wewe
Hebu nipe nafasi. Wewe, hebu nipe nafasi uone mziki wangu. Mama, we acha wewe. Yaani mimi natafutwa yani hata ladha ya nchi haitafutwi kuliko ninavyotafutwa mimi. Lakini bado
ulishafanya mambo mengine ya kutisha zaidi wewe? Unaongea ongea tu.
yani mimi
Kuna kazi zingine za siri. Unajua mikiki wewe? Una siri kwanza? Kwa sababu bado na mashaka na wewe. Umekuja tu direct kwangu hata sikufahamu vizuri.
Na hilo nalo kalisema si kwamba unakosa, unaelewa ukweli, kwa sababu hata nabii nani yule alipokuwa akijenga safina alipoambia watu twende twende twende, ajali inakuja wewe, inakuja gharika, walimkanzalau. Lakini ilipokafikia gharika, kila mtu alikuwa anataka kung'ang'ania. Nipe nafasi uone. Huu nziki nene booster 600 biti moja ukuta unaanguka. Yani mimi mzee wa kulikoroga na likoroga kweli. Yani mimi roho yangu ya plastiki. Hata kwenye jua inayeyuka tu. Nini maisha haya?
Ni kweli?
Nimefurahia niliko nikazaliwa mpaka nilipo nikafikia hapa. Kilichobaki mimi ni kufanya vile ninavyovitarajia. Hayo mengine yapitwe tu. Unajua mimi nakwama vitu vidogo vidogo, sina watu wa shughuli. Na ndio maana hata wao wakanieleza, wewe mtafute dada Ziota huyu. Huyu dada huyu anaga roho ya ajabu ajabu kwa kweli. Yani mimi nitalinda heshima. Yani kama ninavyokuheshimu na mimi nitakuonyesha kwamba kweli nilikako katamani ndio hapa nakakutaka kwa